Inawezekana kabisa wewe ni mfanya biashara ndogo ndogo, uwe ni mama ntilie ama uko sokoni, uko wapi, bidhaa zako zikibaki unashindwa sehemu ya kwenda kuhifadhi, unahangaika kila siku maskini ya Mungu, ama unalipia sehemu ya kuhifadhia kila siku, una nafasi ya kununua barafu mpya sio na nini. Hapana, nikwambie kwamba UpigeMwingiNaAirtel leo. Ukitoka chakula kikibaki kinawekwa kwenye friji kidogo, baadaye watoto wanapata kiporo. Unajua kiporo cha chai kinakuwaga hatari sana asubuhi. Sasa nikwambie kabisa friji la kisasa tunalo almaarufu kama jokofu kutoka Airtel Tanzania, ambalo linakwenda kwa Mtanzania mmoja aliyeupiga mwingi na Airtel. Sisi kwetu Airtel tunasema kila mtu ni mshindi, na sasa hivi basi nani anakwenda kuchukua friji? Niko na bodi ya michezo ya kubahatisha kutoka Tanzania. Draw inakwenda kuchezeshwa, alafu tujue friji imekwenda mkoa gani. Halo, habari za asubuhi ndugu yangu.
Hello. Salama, habari za kwako?
Salama bwana, mimi naitwa Idris Kitaa na hapa napokupigia simu napiga simu moja kwa moja kutoka makao makuu ya Airtel Tanzania Dar es Salaam.
Ndio, ndio.
Bila shaka nazungumza na ndugu Amani.
Ndio, ndio, ndio.
Ni uko wapi ndugu yangu?
Nipo Kasulu hapa. Ndio, ndio.
Na taarifa njema kwa ajili yako muda huu ninavyozungumza na wewe, na wewe umepatikana kihalali ukishuhudiwa na bodi ya michezo ya kubahatisha nchini Tanzania.
Ndio, ndio.
Nikwambie kwamba umeupiga mwingi na Airtel na leo bwana Amani umeondoka na friji jokofu jipya.
Wow, wow, wow. Asante sana.
Amani, hilo friji hatari hilo Amani, najua kabisa kuna vitu vyako kwa utakao hifadhi kutoka Kasulu kule.
Kabisa, kabisa, kabisa ndugu yangu. Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Haya.
Kushiriki, nunua bando au tumia Airtel Money. UpigeMwingiNaAirtel.